Umeoa mwanamke ako na watoi, after miezi 3 anastahili kuwa anatapika. Usidanganywe na kamati ya roho chafu. Kama unamlipia bills za watoi wake, kamati ya roho chafu, wanaume muache kukaliwa. Wacha mtu ashike mimba immediately. Hii mambo ya kusema ati mngoje sijui miaka 5, niliona mwingine. Wanaume muache kuwa na ufala. Hiyo ni kukaliwa. Watoi wake si wako, utakuwa stepdad. Kuna tofauti ya stepdad na biological dad. Kamati ya roho chafu. Ati alisema tumalize miaka 7 ndio last born afikishe miaka 12. Si uoni unatumiwa? Hiyo ni kutumiwa, wacheni ufala, kamati ya roho chafu. Mtu akikuja kwako miezi 3 akuwe anatapika. Unless akuwe na face infertility, hiyo ni understandable. Na uchunga, kuna mwenye anaweza kuwa ameweka coil ndani anakudeceive. So kamati ya roho chafu, peleka mtu kwa gynecologist mwenye amjui ndio uangaliwe ni nini shida. Kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnasema unapenda kuharibia watu boma. Wachani niwaambie, nimekaa kurealize wanaume wengi wamekaliwa na wanakaa mafala, na ukiwaambia ukweli wanakasirika. Imagine, niliona mwingine akiniambia ameoa mwanamke ako na watoto watatu wasichana, alafu anamwambia anataka mpaka last born amalize campus, ati akiingia campus maybe na uko second year. Si uoni unatumiwa? Huyu ni mtu ako na strategy, huyu ni mtu ako na exit plan, huyu ni mtu mwenye ameplan watoi wake wakimaliza campus akutoke na haja kuzalia kako. Wacha ni tuongee reality, sisi ni Waafrika, marriage bila mtoto si marriage. Wacha kushinda ukikopi wazungu, hatuwezi kuwa kama wazungu. Afrika bila mtoto, hiyo marriage haiwezi kuwa ni marriage. So kama wewe unataka kutumiwa, you can imagine ati hey, unalipia mtu nyumba, unamsomeshea watoto na hawezi shika mimba yako. Hiyo wewe you are a weak man. Kitu ingine nilikuja kurealize, unalipia mtu nyumba, anja kuzalia, unamsomeshea watoi, alafu kwake lazima umpigie simu ndio ufike. Niliona mwingine akiniambia, imagine nilienda kwake saa 6 juu simu yake ilikuwa mteja, alinifukuza kama umbwa. Hey, unakuja kwangu kama nani na anamlipia nyumba 45,000. You are a weak man. To make the matter worse, au watoto na si wako ameweka mpaka kwa insurance yake. Hiyo ni cult. Ama watu wengine ni kama wanadate wachawi. Wacha niwaambie, there is nothing like ku understand your partner. Kama unapenda huyo mwanaume, hata wachana na kumpenda, hata kama umpendi wewe, anakulipia watoi shule, mzalie hata kama ni kake. Hizi maturity za ufala, you are selfish woman. Wanaume muache kuwa na ufala. Condition ya kwanza, mimi nakuchukua. Hii mambo ya kujifanya ati una understand. Miezi 3 as long as nalipa bills zote, unastahili kuwa unatapika. Kama akatapiki, kapeleke kwa gynecologist. Kama kako na password, wacha kaende kakiendanga ama kajilipie bills zote. Mnafanya wanaume wakae mafala. Imagine mwanaume ati unajifanya unajua watoto wake ni kama ni wangu, kama ati ya roho chafu, si wako. Na hata saa zingine naangalianga watu naona unajua saa zingine unaweza dhani ni watu wanakuanga na nyota, wengine hata ni kama ni uchawi wanatumia. Nikiwaambia ukweli mnakasirika ati nimemlelea wake. Last born wacha songa songe afikishe miaka 12. Huyu si atakuwa amefika menopause. Ako na watoto watatu. So hakuna kitu ata lose. Once umemuona watoto wake, wewe hauna. Hata niliona mwingine akiniambia yeye hata hajawahi peana mbegu nje. Lakini sasa huyu hataki kukuzalia. Wewe kwani hauna akili mwanaume mzima? Unakaa aje bila mtoi wako unalea wa wenyewe? Ashike mimba yako immediately. Ndio mlee watoto pamoja. Usikuwa ati unachoka tu na watoto wa wenyewe na baadaye maybe wataenda kutafuta baba yao. As a man, kuwa na rules, set conditions, unamwambia mimi hata kama unataka time. Isipite miezi 3 kama ati ya roho chafu. Ama ikienda sana, unaona kama umemuoa, as long as mtoto amefikisha miaka 2, last born atapike immediately. Akimaliza mwaka kama atapiki, wacha asonge, akisonganga akajilipia bills. Ebu watu wakuwe na courtesy, wajue ku appreciate wanaume. Ujue si rahisi kupata mwanaume mwenye anakulipia bills watoto wenye si wake na baba yao wako hai. So take advantage, usikubali kutekiwa advantage. So wanawake, kamati ya roho chafu, wanawakalia vizuri na wanawachekanga. Ah, huyu ni fala, nilimwambia nitazaa after 10 years na akaingia box. Wewe unatumiwa. Huyu ako na exit plan. Ashajua menopause anaimulika hivi. Mtu ako na 35, watoto watatu, kuna kitu atalose. Na amekwambia umpe miaka ingine 10, atakuwa na 45. Eh? Atazaa wapi na menopause imeingia? Alafu baadaye uanze kujifanya victim. Aliniwestia time, kuwa smart. Hii maturity za wanaume za ufala, mnakaa na mwanamke unamlipia bills na hataki kukuzalia. Wewe kama ya roho chafu. Wengine hata wako na password. Mtu ako na watoto watatu amekuja kwako na unamlipia bills na amekuja na family planning ya miaka 10. Hey, wanaume simwache kuwa mafala. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Hakuna maturity uko nayo. You are a weak man.
We ni fala, unatumiwa kama tishu na ujue utaachwa tu, kwa sababu hata wanawake hawatakangi watu wiki wenye wanakalia. We jua, ukijua kama unalipa bills, una deserve kuzaliwa mtoto mwenye ni wako, your own blood. Watoto wake hata wakiwa wazee, utastukia ni wewe ulisomesha, lakini siku ya graduation hamjaitwa, wameita baba yao. So ni favor unaofanyia. Usiwahi lipia mtu watoto shule na hujazaliwa wako. Ama kama mtu kanasema akataki kuzaa. Mtu ako na poverty na anakusetia conditions, anataka umfanyie favor na yeye hakuna kitu anakupea. Nonsense. Wanaume mwache kuwa weak. Anyway, kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Thank you for your support. Subscribe to my YouTube channel, become my member, comment na ushare. Na ninawapenda sana. Mimi naongeanga ukweli na ukiwaiona kama mtu Kenya akanipendi, ila kako na kausherati. Na wajuanga tu mwanamke mwenye ana usherati hawezi nichukia, juu anajua naongeanga reality. Hata wewe kwanza mwenye uko na watoto watatu unawekelea mwanaume jukumu ya kukulelea na utaki kumzalia, kijana yako huwezi kubali alelee mtu watoto wenye si wake na hajazaliwa. Ni venye mnajifanyanga tu, unaonea wanawake, na wewe ukiwa kwa hiyo mikono miguu viatu za huyo kijana, tuseme huyo kijana ni wako, unaweza kubali asomeshe watoto wa wenyewe watatu na hajazaliwa kake? Kamati ya roho chafu. Nawapenda sana. Bye.